Asante sana mwandishi wa habari, umeniuliza swali zuri kwanza kwamba nilikuwa nimeanza kusapoti Nyangwine kwa mara ya kwanza, na nini kilichonishawishi nigeuke Nyangwine? Tangia nimekuwa naye kazi Nyangwine, siwezi kusema kwamba yapo mambo aliyokuwa anayafanya, lakini Nyangwine yapo mambo ambayo alikuwa anayafanya. Lakini kwa nini nilikuwa naye mimi Nyangwine? Nimekuwa naye kwa sababu kwanza nimesema niliwahi kufanya naye kazi, lakini katika sehemu zote nazoenda kutembea na kuchukua ripoti ya uchaguzi ya majina yanayokuja, nikaona Nyangwine kama haongelewi katika sehemu hizo. Kwa nikaona siwezi kwenda na mtu ambao haongelewi. Nikakuta watu wanaoongelewa ni majina mawili, Waitara, Mzee Maswi. Lakini nikagundua Mzee Maswi bado ana upepo kama asilimia 80, Waitara ana asilimia kama 35. Nikienda kwenye habari nakuta hana asilimia yote. Kwa ndicho kilisababisha nikaondoka kwa Nyambari Nyangwine. Na Nyambari Nyangwine mimi dada nikwambie, Nyambari Nyangwine dada niseme kabisa mina uoga, Nyambari Nyangwine ni muongo namba moja. Nyambari Nyangwine anaweza kukuahidi kitu akazima simu miaka 100. Mimi namuelewa, tangia analeta multipoint nilikuwa naye, tangia analeta berani wilaya Tarime nzima nilikuwa naye. Alipokuja hapa baada ya uchaguzi kwa ameanguka, hakutaka kuja kugombea Tarime, alikimbia kaenda kugombea Dar es Salaam pale kwa Haji Makawe, akapata kura mbili. Kama alikuwa na nia kuja Tarime angejitengeneza akaja tena, asijali kwamba alianguka. Na lakini vile vile nigundua hana mahusiano hata. Asante sana mwandishi wa habari, umeniuliza swali zuri kwanza kwamba nilikuwa nimeanza kusapoti Nyangwine kwa mara ya kwanza, na nini kilichonishawishi nigeuke Nyangwine? Tangia nimekuwa naye kazi Nyangwine, siwezi kusema kwamba yapo mambo aliyokuwa anayafanya, lakini Nyangwine yapo mambo ambayo alikuwa anayafanya. Lakini kwa nini nilikuwa naye mimi Nyangwine? Nimekuwa naye kwa sababu kwanza nimesema niliwahi kufanya naye kazi, lakini katika sehemu zote nazoenda kutembea na kuchukua ripoti ya uchaguzi ya majina yanayokuja, nikaona Nyangwine kama haongelewi katika sehemu hizo. Kwa nikaona siwezi kwenda na mtu ambao haongelewi. Nikakuta watu wanaoongelewa ni majina mawili, Waitara, Mzee Maswi. Lakini nikagundua Mzee Maswi bado ana upepo kama asilimia 80, Waitara ana asilimia kama 35. Nikienda kwenye habari nakuta hana asilimia yote. Kwa ndicho kilisababisha nikaondoka kwa Nyambari Nyangwine. Na Nyambari Nyangwine mimi dada nikwambie, Nyambari Nyangwine dada niseme kabisa mina uoga, Nyambari Nyangwine ni muongo namba moja. Nyambari Nyangwine anaweza kukuahidi kitu akazima simu miaka 100. Mimi namuelewa, tangia analeta multipoint nilikuwa naye, tangia analeta berani wilaya Tarime nzima nilikuwa naye. Alipokuja hapa baada ya uchaguzi kwa ameanguka, hakutaka kuja kugombea Tarime, alikimbia kaenda kugombea Dar es Salaam pale kwa Haji Makawe, akapata kura mbili. Kama alikuwa na nia kuja Tarime angejitengeneza akaja tena, asijali kwamba alianguka. Na lakini vile vile nigundua hana mahusiano hata.